Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Tukiviangazia sasa vita vya Urusi kule nchini Ukraine, ambapo baada ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Victoria Nuland kuzuru Ukraine, serikali ya Urusi inaishutumu Marekani kwa kile ilichoeleza kuchochea Kiev katika kuendeleza vita. Kupitia televisheni ya umma, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov ameonekana akisema Wamarekani wanaongeza maumivu kwa watu wa Ukraine na wanasababisha vifo. Amesema Marekani inahusika moja kwa moja katika mzozo huo na inazidi kujiingiza ndani zaidi, akisema hatua hiyo haiwezi kubadili mwelekeo wa vita vya Urusi na Ukraine. Ikulu ya Kremlin daima inalaumu kuwa watu wengi wanaojeruhiwa katika vita ni kutokana na kitendo cha nchi za magharibi kusaidia Kiev katika kujinusuru na mashambulizi ya Urusi. Kwa upande mwingine, Umoja wa Ulaya umekubaliana juu ya msaada wa euro bilioni 50 kwa Ukraine, ambapo viongozi wakuu wa mataifa 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya wamefikia makubaliano Alhamis iliyopita kuipa Ukraine msaada wa euro bilioni 50 baada ya kufikia mwafaka na Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban. Wakati hali ya mashaka ikiongezeka juu ya uungwaji mkono wa siku za usoni kutoka mshirika mwingine mkuu wa Ukraine, Marekani, makubaliano ya Umoja wa Ulaya ni msukumo mkubwa kwa Kiev mnamo wakati vita vya Urusi vikikaribia kuingia mwaka wa tatu. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel alitangaza makubaliano hayo kupitia mtandao wa X na kusema viongozi wote 27 wamekubaliana kuidhinisha ufadhili huo muhimu kwa Kiev kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Mabadiliko ya ghafla ya msimamo wa Orban kuhusu mpango huo wa ufadhili kwa Kiev ulikuja baada ya viongozi wa Umoja wa Ulaya kutoa ahadi ya uwezekano wa kupitiwa kwa maamuzi ya fedha hizo katika muda wa miaka 2 ikiwa itahitajika kwa makubaliano kati ya nchi wanachama. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza uamuzi huo katika hotuba yake kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya kupitia video na kusema kupitishwa kwa mpango huo ni ishara ya wazi kwamba Ukraine na Umoja wa Ulaya zinastahimili. Umoja wa Ulaya umethibitisha kwamba neno lake ni muhimu na ahadi zake zinafanya kazi kwa maslahi ya Ulaya nzima, aliongeza Zelensky. Uamuzi wa kisiasa uliofanywa mwezi Disemba ambao ulitoa idhini ya kuanza kwa mazungumzo ya wanachama wa Ukraine ulithibitisha kwamba vipaumbele vya Ulaya kama vinavyofafanuliwa na viongozi wote wa Ulaya vinatimizwa. Naye rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen pia amesifu kile alichokiita siku nzuri kwa Ulaya. Mazungumzo ya Alhamis yalitarajiwa kuchukua masaa mengi ya mabishano ya kisiasa, lakini mwafaka ulitangazwa haraka baada ya Orban kukutana kwanza na viongozi wa Ujerumani, Ufaransa, Italia na taasisi za Umoja wa Ulaya. Fedha hizo zitaziba matundu katika bajeti ya serikali ya Ukraine, kuiruhusu kulipa mishahara na kutoa huduma za msingi wakati wanajeshi wake waliozidiwa sana wakipambana kuvidhibiti vikosi vya Urusi. Makubaliano hayo ya ufadhili yanaainisha kwamba ikiwa itahitajika katika kipindi cha miaka 2, Baraza la Ulaya litatoa mapendekezo ya kupitia ufadhili huo. Viongozi wa Umoja wa Ulaya pia wamesisitiza haja ya haraka ya kuongeza kasi ya utoaji wa risasi na makombora kwa Ukraine na kusema katika taarifa kwamba wamedhamiria kuendelea kutoa msaada endelevu wa kijeshi kwa wakati na wa kutabirika. Kwa upande wake, Urusi imesema kwamba Kiev inakabiliwa na matatizo makubwa, ambapo alivyoulizwa kuhusu uamuzi huo wa Umoja wa Ulaya, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesema ni wazi sasa kwamba Ukraine inakabiliwa na matatizo makubwa na kwamba washirika wake wote wa magharibi wanakabiliwa na matatizo pia. Sasa ni dhahiri kwamba kutakuwa na majaribio ya Washington kuhamisha mzigo wa kifedha wa kuunga mkono serikali ya Kiev kwenye mabega ya walipa kodi wa Ulaya, Peskov aliongeza wakati wa mkutano wa kawaida kupitia simu, akisisitiza kwamba Urusi itakuwa inafuatilia mchakato huo wa maamuzi.
Akizungumzia uchunguzi wa kimataifa kuhusu ajali ya ndege ya Il-76 katika eneo la Belgorod ambapo askari wa Ukraine wanaosemekana kupoteza maisha, Peskov alidai kuwa nchi za magharibi hazitakuwa na nia ya kufanya uchunguzi na kujitia hatiani zenyewe katika uchunguzi huu. Ndege hiyo aina ya Il-76 ilianguka Januari 24 na kulipuka moto mkubwa katika eneo la mashambani la mkoa wa Belgorod nchini Urusi unaopakana na Ukraine, na mamlaka ya mkoa huo ilisema watu wote 74 waliokuwa ndani ya ndege hiyo, wakiwemo wafungwa 65 wa kivita, wafanyakazi 6 na wanajeshi watatu wa Urusi waliuawa. Maafisa wa Ukraine walithibitisha kuwa mabadilishano ya wafungwa yalikuwa yafanyike siku hiyo na kusitishwa, lakini walisema hawakuona ushahidi kwamba ndege hiyo ilikuwa imebeba wafungwa.